Mpaka wakati huu tunapozungumza, Nandy tayari ameshafanya sherehe tatu. Ya kwanza ilikuwa ni matarumbeta, nafikiri ni mambo yale ya Kiswahili Swahili. Sijajua Nandy aliyatoa wapi yale mambo, kwa sababu yeye ni Mpare. Sasa ya mambo ya Uswahilini tena kibao kata sijui nini yanatoka wapi, lakini pia sijajua dhumuni la ile sherehe. Mimi sio mtu wa bara, so mimi si mtu wa pwani, so sielewi haya masuala ya vibao kata. Lakini pia sherehe ya pili ya Nandy ilikuwa ni kitchen party, ambayo hii ni kawaida tu, watu wote tunaijua, ni kwamba biharusi anakuwa anafundwa ili aweze kwenda kuitumikia ndoa yake. Na sherehe ya tatu ndio iliweza kufunga mwaka. Siku ya jana ilikuwa ni send off yake, ambapo aliweza kuagwa na familia yake kuelekea kwenye maisha yake mapya, yeye na mume wake Mr. Billnass huko wanakoelekea. Sasa siku ya jana bwana, unaambiwa kwanza Nandy alipendeza sana, sherehe zote zimekuwa ni kubwa, lakini mimi kinachonisikitisha ni kwamba yule ni mjamzito, sherehe kila siku anachoka jamani. Anyway, hiyo sio kesi, hiyo sio story ambayo imenifanya mimi leo nipige story na wewe hapa, lakini story iko hivi. Inasemekana eti Nandy ana utajiri mkubwa sana ambao alipata kutoka kwa marehemu Ruge Mutahaba, na ndio maana Billnass amejiweka, kwa sababu ukiangalia uchumi wa Nandy na Billnass ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani mwanamke yu ana pesa nyingi kuliko mwanaume, na ndio maana Billnass alipoambiwa tu swala la ndoa basi wala hakupinga. Na maneno haya yamezungumzwa na msemaji wa taifa, msemaji wa familia za watu, msemaji wa kusema vitu bila kutumwa. Hapa namzungumzia Mwijaku, ambaye amesikika kwenye moja kati ya interviews akisema kwamba Nandy bwana aliweza kupata mgao wa zile mirathi ambazo alikuwa ameziacha marehemu Ruge. Haya ni maneno ya Mwijaku jamani, sisi tunafanya kunukuu na ndio maana tumesema inasemekana eti. Lakini mimi nikukumbushe tu kwamba Nandy ni moja kati ya wasichana wadogo sana hapa nchini Tanzania, yani msichana mdogo, msanii mdogo ambao wana mafanikio makubwa kutokana na juhudi zao za kazi. Lakini mafanikio haya yote Nandy asingeyapata kama hangekuwa anajituma, hangekuwa anapiga kazi, kama angekuwa hana akili ambazo wasichana wengi wamekuwa wakizikosa, kwa sababu watu wengi wa kike wakijaliwa uzuri basi uzuri wao unaondoa akili kabisa, sijuage ni kwa nini. Lakini Nandy amekuwa akiweza kuzitumia akili zake vizuri, na ndio maana amekuwa ni msichana mdogo ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kweli kweli kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa hii pengine imemchanganya Mwijaku, na ndio maana akaona labda huenda ikawa ni mirathi za marehemu Ruge hizi ndio zinamfanya Nandy kuweza kuwa na utajiri kama huu, kwa sababu ukilinganisha utajiri wa Mwijaku na Nandy yani hawafikiani, yani Mwijaku bado sana. Lakini kingine ni kwamba Nandy na Mwijaku ni washikaji, tushaona clip kadhaa wakiwa wako pamoja na nini. Sasa ninachojaribu kujiuliza hapa ni kwamba Nandy atafurahia kweli huu utani wa Mwijaku? Maana kuna utani alafu kuna ule utani ambao umevuka mipaka, yani una cross the line, kitu ambacho kinakuwa kinaboa. Yani utani mwingine mpaka mtu unamtania anaboeka, huo sasa sio utani, yani hizo ni kero, na ndio Mwijaku anaishi humo, na Mwijaku yeye ndio kawaida yake hiyo. Sasa hatujui Nandy atalipokeaje hili, kwa sababu tunaamini sasa hivi yuko kwenye heka heka, hata simu kushika inakuwa ni shughuli kweli kweli. Sijui sababu ya watu kutokuamini ama kuelewa kwamba ukifanya kazi kwa bidii basi unaweza ukafikia malengo yako, mpaka wanahisi labda mwanamke msichana aliyefanikiwa amedanga ama amehongwa ama amepatiwa pesa za mirathi kama ambavyo Mwijaku amemzungumzia Nandy, lakini wanashindwa kuelewa kwamba sasa hivi Nandy ana mimba ya miezi 8, lakini tayari ameshaandaa ile Nandy Festival ambayo waga inazunguka mikoa yote kwa ajili ya kuweza kufanya show yeye pamoja na wasanii wengine. Unajua Nandy bwana ni tajiri jamani, maana ana uwezo wa kwenda mikoani na wasanii hata 10 na wote akawalipa. Yani ni anafanya ile tour ya show kama ambavyo Wasafi wanafanya. Wasafi Festival walikuwaga wanafanyaga wale Clouds, ilikuwa inaitwaje ile Fiesta, na sasa hivi tunaona Fiesta design kama imekufa hivi, kila kitu kinaenda kwa muda. Sasa imekuja Nandy Festival, huenda ikawa kuna watu nyuma yake, lakini bila kuwa na akili, bila kuwa na title ambayo ameitengeneza, bila kuwa na career hiyo, bila kuwa pia na brand kubwa ambayo yuko nayo sasa hivi Nandy, sidhani kama angeweza kufika hapo alipo. Pengine hata kama kuna mtu ana invest, sidhani kama kuna mtu angeweza kuinvest kwa mtu ambaye hana akili. So Nandy bwana anastahili pongezi sana kwa hiki ambacho anakifanya, kwa hatua aliyofikia ni hatua kubwa sana ameipiga of course. Na wanawake na wasichana wangejitahidi kuiga, kufata nyayo Za Nandy katika kufanya masuala yao ya hasa financially ili waweze kupiga hatua. Lakini sasa hivi unakuta msichana akifanya kazi kapata 200 mia ngapi tayari ana Peruvian hair ambayo inagharimu dola 250, dola 300, dola 500, ili mradi tu aende akaringishe kwenye Instagram kwamba mi pia ni expensive. Anashindwa kuelewa kwamba finali ni uzeeni ambapo huwezi tena kujitafuta, huwezi kufanya kazi tena. Hapo sasa unaanza kwenda kupigana na wakwe zako, unang'ang'ania watoto wako wa kuhudumia, wakati mwenyewe ulikuwa na nafasi nzuri kabisa ya kuweza kufanya kazi huku utotoni, ujanani, ili baadaye usije kuja kusumbua watu. Sasa mimi nafikiri tungeiga, ama watu wote wa kike kwa kiume wangeiga mfano wa Nandy, ingekuwa ni vizuri sana. Na ili swala la watu kumharas Billnass kwamba amefuata pesa kwa Nandy, mimi sidhani kama ni sahihi, kwa sababu Nandy na Billnass wote washawahi kulitolea ufumbuzi ama ufafanuzi ili jambo, kwa sababu walishai kuzungumza pia. Na walipoulizwa kwamba ni kweli Billnass amefuata mkwanja kwa Nandy, walichokijibu ni kwamba Billnass mwenyewe ana kazi yake. So Billnass anaingiza pesa zake na Nandy anaingiza pesa zake. Sasa mambo mengine tena kusema hizo pesa zao wanazitumiaje, hayo ni mambo ya kifamilia, watayajua wao, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wanaenda kuwa parents na mtoto wao atakuja kuzaliwa, ataishi. Na Nandy ameshasema kabisa, ametoa warning kwamba mtoto wake hatakuwa mtoto wa mitandao ya kijamii, hatojulikana kwenye mitandao ya kijamii, yani ni mtoto wake atakuwa private sana. Kwa hiyo mjiandae kuto kumuona mtoto wa Nandy, lakini mimi naamini katika mashela wadu watamleta tu mtandaoni na tutamjua. So habari ndio hiyo bana, mambo ni mengi kweli kweli mjini yanaendelea sasa. Naamini kabisa kila kitu huko kitakuwa kinaenda sawa, na soon Nandy anaingia kwenye ndoa, kwenye chama la wana huko. Waende wakapambane na maisha, kwa sababu bana ndoa sometimes ukizifikiria zinatisha. Kuna mpaka kuna ugonjwa kabisa wa kuogopa ndoa, nimesahau tu jina lake. Yaani wewe kila ukifikiria ndoa unaogopa, basi ujue hauko sawa, unaumwa huo ugonjwa huo. Na ndoa bana, mimi sitaki kuongea sana. All in all, tunamtakia hongera yake Nandy pamoja na Billnass katika kuelekea kwenye maisha yao mapya ya kuishi pamoja kama mke na mume na kulea mtoto wao huyo mpya ajaye, na tunawatakia baraka tele, Mungu akawape watoto kadha kede kede huko mbele, yani watoto wawe ni wengi, wapate watoto wanaowataka wao, Mungu akawajalie la heri, kila la heri. Basi lakini niendelee kukukumbusha tu mtazamaji, kama wewe ni mpenzi wa filamu za Kitanzania zenye maadili ambazo unaweza ukatazama wewe pamoja na familia yako nyumbani kwako, basi make sure unaenda kuwa subscribe hawa jamaa bwana, wanaitwa Bongo Movie Nyarugusu, ambapo wanakuwekea movie ambazo zina maadili bana. Unaweza ukakaa na mama na baba, unaweza ukakaa na wanao, unatazama movie nzuri zinafurahisha, movie zenye maadili na kufundisha, tofauti na movie za wenzetu ambazo kuna sehemu ikifika umekaa na baba unajifanya kama ulikuwa umesinzia hivi, ama unachukua remote na kuanza kuspeed kupeleka mbele. Lakini movie zetu ama movie za wajamaa Bongo Movie Nyarugusu bana hazina kabisa hizo eka eka. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.